Na hatua ya gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kutangaza kuwa kutakuwa na ligi maalum ya mchezo wa fahali kupigana imepingwa vikali na baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yakisema kuwa mchezo huo huchangia mimba za mapema. William Makosi na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kakamega.
Kunajisi watoto eneo bunge la Ikolomani limekuwa kama kawaida. Kundi hili likifika kwenye vijiji na kuweza kuhamasisha jamii kuhusiana jinsi wanafaa kuviripoti visa hivyo na pia kujilinda. Ila kile ambacho kimeweza kujitokeza hii leo wanapoendelea kuwazungumzia au kuelimisha jamii ni kuwa visa hivi mara mingi vimekuwa vikitokea kwenye migodi pamoja na michezo ya kupiganisha fahali.
Visa vingi vinafanyika kwa community, watu wanaogopa kuripoti. Au ukiona imefanyika na unahofia kwamba nikisha report information kwa community nitapigwa, nitavamiwa, tumewaleta so that hao ndo watakuja, they'll take up now the responsibility. At least we will not expose the life of now the community members to at risk.
Wamelaumu mahakama, maafisa wa polisi, machifu pamoja na jamii kwa jumla, haswa wazazi, kuweza kuficha visa hivi huku vikiendelea kunyanyasa wasichana wadogo.
It's the duty of the police to investigate and bring culprits to account. When this is not happening, then those who to be held responsible are the police officers. And the chain goes up. It goes to OCS, OCPD, County Commissioner, all the way to Inspector General of Police.
Unaweza pata saa zingine watoto wanafata bull fighting. So ile time pia ya kukaa na wale vijana huwa si mzuri. So huwa tunaambia wazazi at least wajaribu kukaa na mtoto wao wa msichana karibu.
William Makos, NTV Mashinani, Ikolomani, kaunti ya Kakamega.